Jina Bwana barikiwe. Ya hatujui kama sekretari ako tayari, anaweza tusomea katika kitabu cha Jean chapitre 9 ama yeyote ambaye yuko tayari. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza. Hakuna ambaye yuko tayari?
Is anyone ready?
Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
John 9, verse 1.
Utakaa chini mchungaji kwa sababu itakuchukua muda. Jean chapitre 9 verset 1.
Nasema hivi: na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
1.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Wakamuuliza. Sorry mchungaji. Jina Bwana barikiwe.
Praise the Lord.
Ingekuwa vema, ingekuwa vizuri wakati mtumishi wa Mungu au mchungaji anaposoma umfuate kwa makini. Maana unapompata kwa makini itakusaidia katika safari yako kwenda mbinguni. Jina Bwana barikiwe.
When the man of God is reading, please let's pay attention because that will help us for our road for heaven.
Tusome tena.
Anzia pale pa mwanzo.
Na alipokuwa akipita alimwona
Yesu alikuwa na wanafunzi wake wanapita katika vijiji,
mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Wakamwona mtu kipofu toka kuzaliwa, hajawahi kuona vile jinsi alivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, hajawahi kuona kitu chochote.
And Jesus saw the blind man.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Yesu alikuwa na wanafunzi yake bako napita katika vijiji, bakamuuliza Yesu, Mwalimu,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
je,
mtu huyu au wazazi wake?
sorry mchungaji. Amen. Hapa kuna watu ambao hawashika Kiswahili, batu ba Français ou bien batu ba surtout Kiingereza. Batoka Swahili bako bangapi? Beno banayo Swahili. Ba Kiingereza
Is anyone who doesn't speak Swahili in here?
tuko na bageni beno bayo Swahili.
People who doesn't know how to speak Swahili?
Hakuna, kwa sababu na muda, amen. Tuna muda tu ambayo iko kukitu. Sit down.
So because we don't have much time, the translate will stop.
Kwa sababu ya muda,
Kwa sababu ya muda.
basi tunaanza tena kwa sababu tulikata. Na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yesu banaona mtu kipofu toka kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi,
Wakina Petro akamuuliza, Rabi, mwalimu.
ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake,
Je, huyu mtu basi gisi ashionaki iko tu chini ashioni. Je, ni dhambi yake iko bazazi yake bali mzala?
hata azaliwe kipofu?
Mpaka tu azaliwe kipofu. Ruka mpaka paine.
Yesu akajibu, huyu hatendi dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akabajibu, hakutenda dhambi wala wazazi wake, ili kazi ya Mungu izihirishwe ndani yake. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Haleluya. Ili kazi ya Mungu izihirishwe ndani mwake, kwa sababu mtu huyu alikuwa kipofu haoni, lakini Yesu hakutoka kumbingu kwa sababu kuja kufungua binadamu macho ya nyama. Tu pamoja? Mungu mzima Yesu asiwezi kutoka kumbingu kwa sababu kuja kufungua watu macho ya nyama, hapana. Ni kwa sababu ya kipofu aliyezaliwa hajawahi kuona. Ni mtu mwenye dhambi hajamuona Yesu Kristo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa Yesu anatembea na wale wanafunzi yake. Banashangaa, Yesu, pourquoi pas mtu hivi? Esi ni bazazi yake ndio balitendaka dhambi. Ubi yeye peke ndio bandu. Eski mtoto mloko, mtoto mwibo mtumba mama yake anaweza kutenda dhambi? Haina hapo.
Lakini baba Petro anafunza eski peut-être yeye peke ndo alitendaka dhambi wakati alikuwa mtumbo wa mama yake shazalia waka. Ndio maana Mungu bali muzalaka kipofu. Ubi ni bazazi yake samba baba yake bazazi yake baribaka, ubi balifanyia kimwa kitendo kutoka mafamilia zingine, ndio Mungu sasa bapiga pigo ndio akazaa mtoto kipofu. Hapana, ili kazi ya Mungu isirishwe ndani mwake. Tuendelee mchungaji. Tano yake nasemaje? Ulikuwa ushafunga?
5.
Shuka kwa nne.
Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma
Ye, madamu.
maadamu ni mchana, usiku wala asipoweza mtu kufanya kazi.
Aseme ingaliki mchana. Wakati kama mtu kwa mchana unaweza kutoka hapa kufika mahali popote, kwa sababu uko na nuru, kuna kuangazia. Uko mchana. Meo, kama mtu anaishi kwa mugiza, eske mtu anaweza kutembea au tatembea? Par exemple kama tuko busiku, hii nyumba makura yote katiki. Si tunaweza tafuta nomo. Hiyo yote masimu yote isimiki. Tunakuwa tu mugiza. Hata pale kulikuwa mchungaji utashindwa toka pafika. Utafuta mlango ule kuliko utoke tu nje, utashindwa pasi huko tu mugiza. Shuka.
5 nasema hivi: muda nilipo ulimwenguni,
Sasa muda nipo ulimwenguni.
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu. Unaona? Wakati Yesu Kristo alipokuja kudunia, deja yeye anakuja kuangaza, analeta mwangaza paske batu balikuwa mugiza ya dhambi. Sasa Yesu Kristo anakuja kuleta nuru sasa pour que bale benye bakuwa baoni sasa. Shuka.
6 nasema hivi: alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
Akatema mate chini. Akatema tope kwa yale mate.
akampaka kipofu tope machoni,
Akachukua yale mate.
akamwambia, nenda ukanawe
Akamwambia bwawa Siloam.
katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi akiwa anaona.
Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu alichukua matope, achukua mate, akafabrika mu matope mwili mavumbi ya ardhi, akampaka kwenye macho yake, akamwambia sasa nenda kanawe katika bwawa la Siloamu. Simwe wa Tanzania, si mnajua bwawa, si ndio kisima? Tu pamoja. Yeye kisima ndio bwawa. Si ndio kisima Tanzania wanasemaka. Sasa nenda sasa ukanawe, mesa haina ile maji, c'est la parole de Dieu. Wakati mtu alikuwa kipofu, mtu ashakutanana na Yesu, sasa anakutanana na Yesu sasa Yesu anampatia neno la uzima, mtu anatoka katika ile giza sasa. Mtu anaanza kuona sasa. Yesu anamuingiza katika bwawa la Siloamu. Yaani yeye aliyetumwa na Mungu. Yesu alitumwa na Mungu purke akwe kutoa mtu katika upofu, mtu atoke katika giza aone nuru sasa. Shuka mchungaji.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Bakashangala batu yote badeto ndio banashangala bandugu. Sio mtu alikuwa mkunywa pombe, sio mtu alikuwa mloshi, sio mtu alikuwa mwizi, sio mtu alikuwa anatukanana, sio mtu alikuwa anapikana. Sasa banashangala. Sasa pourquoi pole mtu tena muda shiku kitira bushiku? Pourquoi tena mtu tena ashipikane tena binakuwa je? Bajirani yake banaanza kushangaa. Sio bwana huyu, angalia jinsi alikuwaka. Ashabadilika. Sasa ilikuwa namna gani? Batu banaanza kujiuliza sasa. Ilikuwa namna gani? Bilikuwa je? Wewe mwenye ulikuwa kipofu, mtu mwenye dhambi na achana dhambi. Shuka mchungaji.
Wengine wakasema ndiye.
Wengine wakasema
Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Anafanana yeye.
Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye.
Ule bwana akasema wapendwa, njoo mie mlikuwa nakunywa pombe, njoo mimi nilikuwa nalokaka, njoo mimi nilikuwa napikanaka, njoo mimi nilikuwa mwizi mudaito yote mzima, siliwahi kufuata mprizo hata 3 na mimi bana nifunga hapo. Njoo mie huyu mshitafute ye huyu siapotea. Si Mungu ananiona? Na bitoka amo. Parce que nakutana na nani? Na Yesu Kristo ananitoa katika mprizo. Shuka.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Bakamwambia Anaanza kumuuliza, mpendo, si wewe tulikuwa tunakunywa na mapombe, pourquoi uliacha? Si ulikuwa mwizi mwenjetu, ulifanya je tupatie tena shida hata lao tuache hata pombe? Parce que kwa watu wengine banakunywa mapombe, banatafuta kisa kuacha pombe. Mais déjà bakumkraka, si bakumugisa. Shetani anabapiga upofu. Mtu kuna pena jitahidi pour atoke mupombe. Mtu kuna jitahidi pour atoke mubwisi. Mtu kuna jitahidi pour atoke hata mkutetana hako. Mais Satan déjà Satan shafanya incarnation ndani mwake. Kama ile pepo yafanya kazi, hajisikii mzuri. Amwanaka kile kitu. Hata bata kutetana kama shaenda kwa rafiki yake, ndio kile pepo kuna msumbua ndani ya moyo wake. Kwenda kwa fulani, mwezi kumteta mtu fulani. Ule mwenjeka shijui kama atateta mtu fulani, meye deje shetani pepo ishamuingia, wenda haraka. Wakati mwingine unaweza tawasha gari, una kile kinakupeka hakuna hata kitu kingine, kuna kuteta tu mtu fulani tu bado hapa. Ule mtu mkanisa hapa hapa. Yeye fulani sijui vile. Mimi matamu company fulani hapa hapa. Angalia huyu mtu bupofu. Zambi ya bupofu ndio inamtoa kwake, pour aende tu kwa mwenzake basi kumteta mwenzake kwa anatumika na mkampani. Sasa ule mtu sasa anaanza jiuliza, bado anaanza kujiuliza, bado sio mtu hata alikuwa jirani yake, mbona fulani ashifika yake tena kwangu kwanza kumteta mtu fulani? Afika tena jua nini? Eh bwana, ulifanyaka je? Tulikuwa natetana, tulikuwa napiganaka, tulikuwa mubibaya vyote, sasa leo unakuwa ulifanya je? Nipate kwa na mimi hata ile lawa pour que na mimi niache kimwabwizi. Shuka mchungaji.
11 nasema Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu
11. Ule mtu akasema, asi mtu ambaye anamtaka Yesu alivaa tope, akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe.
alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona.
Basi na mimi nikaenda nikanawa maji, Nikapata kuona. Jina Bwana barikiwe. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Asema nikapata kuona, kwa sababu alikuwa mtu mwenye giza, alikuwa kipofu ambaye hajawahi kuona toka kuzaliwa kwake. Jinsi walivyomzaa alikuwa kipofu. Lakini kipofu ambacho tunasema leo sio kipofu tena cha nyama, cha macho ambayo haionaki, ni kipofu cha dhambi. Na wakati mtu anapotoka katika kipofu anaanza kuona sasa. Sasa mara ile dhambi itamkuja, wewe kwa fulani, wewe muteta. Roho ya Mungu asema bongo, bongo, sada shida lake. Mtu kama kuna pepo ya dhambi hailalaki. Iko na kusumbua tu end time, wende tu. Na kama unalokaka usiku, wende tu fatu byako. Kama ni kutetana, kama ni kupigana, kama ni kunywa pombe, kama ni kuvuta masigara, kama ile dhambi mpaka tu fatu kazi. Mais déjà kama Yesu Kristo ashikuwa ndani mwako, ile dhambi inakuwa na hapana, mimi shida tena wako. Unamwaga Isa. Nikikumbuka hapo huko kwa estate kwa shit tulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Pastor Jean Jacques, nikamwambia bapendwa, siku moja akanipatia share, akamwambia bandugu, ili wimbo ambao tunasema kwamba tumkanyage shetani leo, ndio tunaimbake ni kihimbe imbe. Kukanyaga shetani haina mchezo. Utakanyaga tu shetani tunaimba tu wimbo tumkanyage shetani leo, kwa uwezo lele. Ndio utakanyaga sata. Après ibada bakanitisha kutoka, ndugu Boazi, bado ulihubiri mubaya, shi tunaweza kanyaga sata. Kambaki shetani babaki shetani akamwangalia, okay, Jean Jacques uko serious, mimi unaweza nikanyaga. Wewe shiko nafuata banamuke mkampani. Alifanya wiki. Iko na depuis kutoka Mozambique mu Afrika iko na miaka 6 chatokaka mwile kampani. Ili siku ndani tokaka. Haleluya.
Amen.
Anakutana na mwenzake na bangalia. Banakubaliana wote staff yote mzima. Wewe hapana, shesi tunaweza mshinda sata kwa nyimbo okay. Mungu anapatwa kushinda sata mwe. Shimu kubipofu. Baada ya kuingia mkampa anakutana na mwenzake Liberia, bado wa Liberia. Anakuta deja mwenzake kukumeza yuko anafanya kazi. Yeye anakuwa kufika na retard. Yeye mkufika na retard, anaweza mwambia, toka nafasi yangu, toka nafasi yangu. Makamera iko nabangalia, makamera na mwenzake yuko ndani ya mwanga sawa, unipika hako, unipika nitakuganya hapa. Huyu kamba kwa shetani leo atakuvuna. Mchungaji anaanza msukuma mwenzake. Makamera iko naangalia. Batu wote banabayala hapo. Na ndio shike bali mtoshaka. Frère.
Usisema kama unaweza ganya sata kuna tuma nyimbo ndio tunaweza kumganya sata. Yesu kutamganya sata wakati kuna madhambi. Wewe shuku kipofu. Na kama shetani alikuwa anamwangalia sababu sawa. Unanikanyaga kwa leo utakuwa mkaji pani leo utatoka mkazi. Si za miaka 6 years yuko mkazi, ile ndio wiki alitoka mkazi. Jua nini? Bupofu. Alishindwa kuwa na moyo wa uvumilivu. Wakati unapokuwa na roho ya uvumilivu, utakanyegea. Utaona mkuta mwenzako kwamba iko nafanya haya, iko nafanya. Sata si deja, sata deja acha mkopeko ule mwenzako. Sata anakopeka ule mwenzako. Wewe ndio kuna kutafuta. Sata iko anapenda kuangusha wewe, akufedheshe mubatu. Iko na kuangalia, anakutania na hatia mwenzako, anakutana na hatia mwenzako. Anamwambia toka sana nafasi yangu nitumike. Toka sana nafasi yangu mwenzako anamwambia subiri kwanza, suniache kwanza. Kumbe shetani amutia anamtilia kumtego. Leo hii wiki uko out. Na sataka mtia nje. Nitaka kumuuliza mchungaji sasa leo. Wewe sasa kama ulio unamsheka huyu shetani wewe unakuwa unamkuwa unamfukuza. Sio mganyagaka, pourquoi ponge mganyaga? Kama ungekuwa na uvumilivu ungemkae sata. Lakini kwa sababu haukuwa na tunda la uvumilivu, shetani alikufunga. Na wakafanya matemoyaji gisi kunafuata banamuke mule mkampani. Siku mtu wake haujaona nuru hayakuzukia. Basi ule mtu anaanza muuliza sasa, ulipata tu uponyaji? Uliona namna gani? Wewe ulikuwa msharati, tunajulika mdeto yote mzima, hiyo state yote mzima, ulifanya namna gani? Nikutana na Yesu. Marigini pepo kuna kusumbua buzinifu, iko na kuingilia yako. Meroho Mungu akwambia hapana. Juba pendwa, roho sata pepo inakuwa na power, inakuwa na nguvu sana, inakuwa very power ndani ya mwanadamu, munafsi ya mtu. Sasa roho ya Mungu inakuwa kaloko, hapana, acha. Anapatika sasa kaloko tu mesa tatu. Wewe kuiba, wewe kushartika, anakuforce sata. Mero Mungu hapana. Sasa kaka roho anakuambia hapana, fuata hiyo ile. Usipofuata unaingia problem. Shuka mchungaji.
12 nasema hivi. Wakamwambia, yuko wapi huyo?
Wakamwambia, Yuko wapi yule mtu?
Akasema mimi sijui.
Akasema mimi sijui mwenye aliwahi kuniponyesha.
Nafikiri ndio mwisho. Tuangalie hapa chini. 13 sasa. Mafarisayo wa
Sasa tusaidie, sasa kwa wapi? Basi washazeka macho, batoto mkuje, babiana, shimwe mungarike na nguvu.
sijui tuendelee. Tuendelee 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Mafarisayo sasa wanamfuata sasa. Wewe ulikuwa kipofu zamani.
Nayo ilikuwa Sabato.
Ilikuwa siku ya Sabato ya Wayahudi.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Na kumfumbua macho.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Wale Mafarisayo Wayahudi wanamuuliza, bwana, wewe ilikuwa namna gani? Wewe ulikuwa kipofu ya dhambi, ulifanya namna gani pour utoke mzambi?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho.
Wakamwambia, Yesu alinitia tope juu ya macho.
Nikanawa.
Nikaenda kunawa.
Na sasa naona.
Sasa mimi naona. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Haleluya. Aseme mimi naona, nilikuwa mwizi, nilikuwa mtu wa kupikana, nilikuwa mtu wa kutetana. Sasa mimi nishabiacha yako. Mimi naona. Mshimwe mungaliki vipofu, amuyaona ndio maana mweye mungaliki unanifuatilia yako. Sasa banashangala. Washukua mambo watu na binakuwa je kutoka mgrupe yetu? Bandu mishaona. Parce que nilikuwa kipofu, nilikuwa shioni. Shuka mchungaji.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu
Mafarisayo wakasema, Mtu huyu
hakutoka kwa Mungu.
Aseme Yesu hakutoka kwa Mungu.
Kwa sababu alishiki Sabato.
Aseme haishiki Sabato yetu.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Wengine wakasema, Mapendo. Ilikuwa inakuwa namna imekuwaje namna gani mtu mwenye dhambi kutenda kitendo kama na hicho?
Eske mtu mwenye dhambi eske anaweza kuokolesha mwingine mwenye dhambi? Haitawezekana. Yesu Kristo mwenyewe alikuja kuokolesha mtu ambaye alikuwa kipofu cha dhambi.
Kukawa na utengano kati yao.
Bakaanza kutengana bo kwa bo sasa, Mayahudi sasa, watu wa Mafarisayo, watu wa sinagogi.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kuhusu habari zake kwa vile
Bakamwambia kipofu mara ya pili, asema wewe unasema je kuhusu yule mtu mwenye alikuponyeshaka?
alivyokufungua macho?
Yule mtu ambaye alikufungulaka macho.
Akasema, ni nabii.
Akasema ni nabii.
Basi Wayahudi hawakuamini habari zake ya kuwa alikuwa kipofu
Bakajua kwamba alikuwa kipofu.
kisha akapata kuona, hadi walipowaita wazazi wake
Kisha akapata kuona. Bakaenda kunyukua bazazi yake.
yule aliyepata kuona,
Huyu aliyepata kuona.
wakawauliza wakisema, huyu ndiyo mwana wenu
Baka bapendwa, eske bakaenda kunywa bale wote Bayahudi vile vigogo vya Bayahudi, bakaenda kuuliza bazazi yao, eske huyu patu huyu mtu si alikuwa mtu mwenye kipofu alikuwa anaona? Sasa binakuwa je mtu ambie kama vile bazazi yake, parce que bazazi yake nao pia balikuwa ba membre ya sinagogi.
ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
Asema si tunajua alizaliwa kipofu, me anakuwa mkuona.
Amepataje kuona?
Amepataje kuona?
Sasa wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
Sasa bazazi wakajibu wakasema tunajua kwamba huyu ni mtoto wetu.
tena ya kuwa alizaliwa kipofu,
Tena mtoto wetu bapendwa alikuwa kipofu.
lakini jinsi aonavyo sasa hatujui,
Jinsi anaona sasa na mweye na shi bazazi yake hatuyui.
wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Hatuyui mtu ambaye alifungulaka macho.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima,
Mumuulize peke, ni mtu mzima. Ni mtu mumuulize tu kwenye alipata upofu wake.
atajisemea mwenyewe.
Yeye peke ajisemeye, alikuwa kipofu, alikuwa mtu mwizi. Lakini sasa leo mtoto wetu bandugu, mwata ashibe tena. Sasa bale watu wanashangaa, bale watu ba Mafarisayo banashangala. Bana kuuliza bazazi yake, mtuambie ilikuwa namna gani porque mtoto wenu achane na wizi, porque mtoto wenu aache kupikana. Ilikuwa namna gani? Mumuulize peke, ni mtu mzima.
Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kukubaliana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Basi bakasema vipi? Waliogopa. Waliogopa sinagogi Wayahudi. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme mtu akisema ni Kristo, ule mtu atatengwa na sinagogi. Kwa sababu wale Wayahudi walikuwa watu wa sheria, na watu wa sheria na Yesu Kristo hawezi kupatana. Ndio pale kunakuwa sheria na neema. Haleluya.
Amen.
Kama mtu yuko anaishi msheria, huyu mtu kwa probleme ni mtu ambaye anapinga Yesu Kristo. Yesu analeta neema sasa. Yesu anakuja kufumbua mtu macho, kwa sababu mtu alikuwa kipofu toka kuzaliwa, mazambi ilimsumbua katika maishani mwake, asione nuru. Sasa anatafuta mtu ambaye atakuja kumtoa katika ule upofu. Sasa Yesu Kristo anakuwa kumtoa katika upofu. Sasa ilikuwa siku ya sijui ya sinagogi, sijui banasema ilikuwa siku ya kama vile samedi ba Adventist kama kisi banakuwa tu pamoja. Sasa hapo ni siku ya sikukuu. Sasa banashangala, pourquoi pas sasa wewe unakuwa kufungula mtu macho wakati sisi ni siku yetu ya nisema japo nasaurika. Siku yetu ya ni siku ilikuwa masiku yako ya ibada. Haleluya.
Amen.
Pourquoi pas wewe siku ya yetu ya ibada unafanya kazi wewe Yesu unaenda kufungula mtu macho. Mnaona dunia kitu na kisi na kuwaka. Hapo banajua kwamba siku yao ya kanisa yao ama siku ya ibada mtu asifanyaka hata kazi yoyote. Sasa Yesu anakwenda kufungua mtu macho, baba anakwazika sasa. Si mnaona kisi shetani anakalaka. Mnaona mwenzenu alizalaka mtoto wake ni kipofu, bazazi yake bako nanungunika, yeye mwenyewe kipofu kuna nungunika. Na mimi Mungu shingi hata na mimi upofu. Angalia benzangu wako natembeza magari, benzangu bako naona, benzangu wako wafanya makazi, lakini shitokaki munyumba. Nikitaka hata kwenda kuwese bana ni bamba kwa kumukono. Nikitaka kwenda tunatembea bana ni bamba kwa mkono. Na hata shi mwenyewe shioni.
Na hata kiatu mimi navalaka shioni, na chemise mimi shionaki, na pantalo sionaki, hata kuna couleur gani? Mimi na piko na tamaa, hauna hata couleur hata pantalo, hauna hata couleur hata chemise, hauna hata couleur hata kilato, hauna hata dunia gisi iko. Lakini batu balichukiaka, pourquoi pas sasa wewe Yesu ulifungulaka mtu siku ito ibada. Wewe utasema watu ni ba Kristo. Shetani sasa alikuwa anapiga upofu. Masheria kusifanyikaki kazi siku ya Sabato. Sasa Yesu anakuwa kufungua mtu macho siku ya Sabato, baba anakwazika. Asema haitawezekana mtu ambaye anatoka kwa Mungu afungue mtu macho siku ya Sabato. Shuka watu vipofu. Shuka mchungaji. Tutaka kuona upofu wako kukarantiwa.
23 inasema hivyo. Ndiyo sababu ya wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Ni mtu mzima.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu.
Wakamwita yule mtu.
Wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Wakamwambia, Mpe Mungu utukufu. Jina Bwana barikiwe. Tena Mungu anabafanya tena contraire tena.
Sisi tunajua ya kuwa
Mungu anabafanya tena contraire. Aba yu, mais tena Mungu anabaingilia sema, wewe kupatia Mungu utukufu siwezi kwa sababu wewe si ulikuwa mtu wa dhambi, si ulikuwa kipofu wa nyama kwa naona, hasa leo unapata sasa kuponyaji sasa. Wewe kumpatia Mungu utukufu.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi.
Aseme mtu ni mwenye dhambi.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui.
Aseme kama Yesu kuna dhambi, mimi sijui kama Yesu kuna dhambi.
Najua neno moja.
Ndio neno moja
kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona.
Nilikuwa kipofu. Jina Bwana libarikiwe. Kitu ambacho mimi najua nilikuwa kipofu cha dhambi. Sasa leo bandugu mimi naona, mimi natoka sasa mzambi, naanza kuona sasa. Naanza kuona Kristo mwenyewe anaanza kufanya kazi sasa ndani mwangu sasa. Ni shangwe kubwa sana. Alishukuru kwa sababu Yesu Kristo. Si watu walikuwa mabilioni, abaoni pasiki ni vipofu. Lakini Yesu anaenda kufungulia mtu tena anaweza kumchukia. Baadaye tu akamwambia, uende kumpatia Mungu utukufu. Shuka mchungaji.
26. Basi wakamwambia, alikutendea nini?
Wakamwambia, Alikufanyia nini wewe?
Alikufumbua macho jinsi gani?
Alikufungua macho namna gani?
Akajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia.
Akajibu, nimekwisha kuambia, Wala nyinyi hamsikie.
Mbona mnataka kusikia tena?
Mbona mnataka kusikia tena mara ya pili?
Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Wanafunzi Asema na mwe pia, mwe Mungu anamkatala na mwe sasa mnataka kuwa wanafunzi wake? Anabauliza na yeye.
Basi wakamshutumu.
Wakamshutumu.
Wakasema, wewe u mwanafunzi wake.
Asema,
Wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa.
Wa Musa. Asema wewe mlifunguliwa na yeye, wewe ndio mwanafunzi wake, lakini sisi hatuko wanafunzi wake, sisi tu wanafunzi wa Moizi, wa sheria.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema, hii ni ajabu, kwamba ninyi hamjui mtokako.
Ni ajabu Asema mjua mtokako. Mtajua namna gani?
Naye alinifungua macho.
Asema sijui kwenye alitoka mtu mwenye alimfungulaka macho. Kumbe Yesu anatoka kwa mbingu na kufungula macho.
Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Asema Mungu asishikai watu wenye dhambi. Ese Mungu atasikia mtu mwenye dhambi yake. Si dhambi inamzunguka ule mtu, si dhambi inamsumbua, si dhambi inampiga upofu. Mtu ni kipofu kwa sababu ya dhambi.
Bali mtu akiwa ni mchana wapi? Bali mtu akiwa ni mchana Mungu,
Si mtu akiwa mcha Mungu,
Akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, umsikia huyu.
Na kuyafanya mapenzi yake, Umsikia huyu. Asema Yesu anafanya mapenzi kusikia Yesu Kristo.
Tokea hapo, haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya mtu.
Tokea hapo haijasikiwa tena Asema biasikilika ndugu, mtu kusikia mtu anafunguliwa macho.
Ambaye alizaliwa kipofu.
Ni wakati mtu alizaliwa kipofu, si mshangao. Nani mwenye mfungulaka? Sasa mtu alifanya namna gani? Porque mtu aone.
Kama huyu asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote.
Kama asingetoka kwa Mungu, Asingeweza kufanya neno lolote. Tena Mungu anabafanya tena contraire, Roho wa Mungu tena baingilia hapo tena aseme mtu kama huyu asingetoka kwa Mungu, asingetenda kitendo kama hiki. Parce Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu mzima, ndio anakuwa kutoa mtu mugiza pour que mtu aone. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Shuka mchungaji.
Wakajibu, wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tu.
Wakajibu wakamwambia, naam, Wewe ulizaliwa katika dhambi tupu.
Nawe unatufundisha sisi.
Na unatufundisha sisi.
Wakamtoa nje.
Wakamfukuza kule mtu.
Yesu akasikia.
Yesu akasikia habari Asema ule mtu balimfukuza msinagogi yao kwa sheria.
kwamba wamemtoa nje. Naye alipomwona akisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu.
Aseme wewe wamwamini mwana wa Mungu. Jina Bwana barikiwe. Jina Bwana barikiwe. Aseme wewe umeamini mwana wa Mungu, ndio maana wewe umetoka katika upofu. Sasa leo umeona sasa. Maana mtu akishaona, mtu anapokuwa na neno la Mungu, anaanza kujisikia anakuwa ni upepelo sana, anakuwa mwepesi, anakuwa mkuona sasa. Anaanza kumwamini Yesu Kristo. Anaanza kufuata sasa nyayo za Yesu Kristo.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Akamwambia, Ni nani ambaye niweze kumwamini?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
umemuona, naye anayesema naye ndiye.
umemuona, Aseme huyu ambaye mko nasema na yeye ndio mimi Yesu Kristo, ambaye anakuja kufungua watu macho.
Akasema, naamini Bwana.
Akasema, Naamini Bwana. Wewe utaamini kwa bure.
Akashujudia.
Si mtu anakuwa anaamini sehemu matendo ambayo kunaona. Nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa tasa siyapataka mtoto. Sasa Mungu leo ananipatia mtoto. Si ndio shukrani? Unaona? Jua watu washuhudie kitu ambacho hawajakiona. Alikuwa kipofu cha nyama. Mungu sasa anamfungua macho, anakuwa mkuona sasa. Na mimi naona. Naona. Naona makulele zote, naona batu, naona miti, naona kila kitu chochote, naona mema hata makulele ya manguo, naweza kuona mema hata chakula. Kumbe kuna kwa na mandizi, sijui kuna kwa na maole, sijui na kuranga, sijui na makaranga na mihindi. Nilikuwa nasikia kwa masikio ya nyama, mimi sasa kupitia macho mimi naona sasa. Tutashukuru Mungu. Juu Mungu anakutoa mbali. Wakati mtu anapopata wokovu, ni lazima ushukuru Mungu kwa sababu unatoka katika wokovu.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu.
Asema Yesu alikuja, mimi nilikuja ulimwengu humu
kwa hukumu.
Kwa hukumu pale vya Paulo.
Ili wao wasioona waone.
Rudilia tena mchungaji hapo. Ikara 39.
Akasema, naamini Bwana.
Yesu akasema.
Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu.
Yesu akasema, nilikuja kudunia, Kwa hukumu.
Ili wao wasioona waone.
Aseme bale basioona baoni. Anafanya contraire.
Na wanaoona wawe vipofu.
Aseme na bale Bayahudi, si ndio vile tulikuwa Bayahudi. Banasema sio jua, banasema sio baba naona ndio problem ya sheria. Kumbe utakuwa kipofu. Tu pamoja. Baba anasema kwamba banaona kupitia dhambi zao. Banasema kwamba baoni. Kumbe mwe amuoni kwa sababu ya dhambi. Shuka.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye
Kumbe balikuwa baine mule mbale ba Mafarisayo. Yesu akabakata katikati.
Wakasikia hayo.
Kwa Yesu alibakata katikati. Bamwa bakaanza kumfuata Yesu, bengine bakabakia na masira. Ilikuwa namna gani ukamfungula? Wewe ni nani? Siku ya Sabato. Donc bali balikuwa ni makuraji. Si ile kiburi tu siku ya Sabato.
Wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Bali balikuwa nafuata Yesu paremo mwile grupe. Bakamuuliza, je, Bwana, na sisi tungaliki vipofu?
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi.
Yesu akawajibu, kama mngekuwa vipofu, Msingekuwa na dhambi.
Lakini kwa kuwa sasa, mwasema twaona,
Lakini kwa sasa mmesema kwamba mwasema kwamba mwaona, yenu inakaa.
dhambi yenu inakaa.
Inakaa. Jina Bwana barikiwe. Amen. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Asema mnasema kwamba mnaona, kumbe dhambi yenu inakaa. Kwa sababu ninyi Mungu na kiburi kwamba ni siku yetu ya Sabato, mtu hawezi kufunguliwa macho, mtu hawezi kuponyeshewa na Mungu, kumbe mwe ndio vipofu. Si mnasema kama mnaona? Esi kama mngekuwa naona, msinge nipiganishia mimi, wala msingekuwa na hasira ya mubaya kusema kwamba pourquoi pas mie siku yenu ya Sabato nafufua mtu atoke katika giza, na mimi nilitoka mbinguni ili wale wasioona wapate kuona. Sasa nyinyi mnasema kwamba mnaona, kumbe muoni, kumbe dhambi yenu inakaa. Dhambi inapiga mtu upofu. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Dhambi inapiga mtu upofu. Wakati mtu ni mwenye dhambi, ni mtu ambaye ashaona nuru ya Kristo ayamuzukia.
Ndio maana hapa tulisoma katika kitabu cha Efeso chapitre 5 verset 14. Tusome kwanza mchungaji watu wasikie. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Sekretari utatusomea Galatia chapitre 5 verset 19 à 21. Ndio tutakwenda kumalizia pale.
Sura ya 5 mstari wa 4 inasema hivi: Wala aibu wala maneno ya upuzi.
Inasema hivi. Chapitre Waefeso 5:14.
Waefeso 14, okay. Ilikuwa nimebaki. Inasema hivi: hivyo husema, akaamka.
Aseme hivi usema. Hapana. Aseme hivyo usema wewe, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Jina la Bwana barikiwe. Aseme ufufuke kwa sababu kama mtu iko na giza, kama mtu analala atakukushingisha. Eske mtu mwenye analala eske anaonaka? Siku na mimi hata mkanisa watu wako na bungila, watu wako na usinzia. Mimi ni kuelewa parce que jua nini? Ni kawaida mtu kulala. Wakati ulikesha mkampani, busingizi buna yako, utasinzia. Sasa mtu ni kipofu, hajawahi kuona kwa sababu ya dhambi zake. Ndio Yesu Kristo akasema kwamba amuka wewe usinziaye, utoke katika wafu na Kristo atakuangaza. Batu batoke katika giza, nuru ya Kristo ibangazie. Galatia chapitre 5 verset 19 à 21.
Tusome Wagalatia 5:19 hadi 21, inasema hivi: Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuhuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo.
Asema matendo ya mwili zaidi ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi. Asi vitu ambavyo vinafanya hivi vyote.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi ya hiyo
Nawaambia mapema kama jinsi nilivyokwisha kuambia ya kwamba aseme watu wanaotenda mambo kama na hayo hawawezi kurithi katika ufalme wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Asema kama watarisi ufalme wa mbinguni. Wakati kama mtu angaliki na dhambi, unapaswa kwanza kujicheki. Je, nina miaka mingapi katika ndani ya kanisa? Labda una miaka 10, labda una miaka 5, labda ushapata miaka 50. Unakuta hata mtu mwingine alishakuwa mkanisa atakwambia mimi kuna swasa hata miaka 60 mimi naingia kama mkanisa. Me ashu yake anaenda kufanya mkanisa. Iko tu kipofu. Si mtu ni akili. Si mtu anapaswa kujiuliza nina miaka mingapi niko naingia mkanisa? Kwa sababu ningaliki kipofu. Par exemple kesi tunaona ndugu yetu mavita nyukwa kule ku Kongo. Hapa kuna ka voice kama mama moya banyam group ya Banyamulenge banasema Bafuliru na Babembe tutapasula barabara sijui kama kutoka wapi kwenda hadi mpaka Minembwe. Simshashika vile mwe wote. Mungu nakalaka wapi? Mtu atembea kwa miguu. Tutama vitu kwa toka USA sijui na Canada sijui wapi toka mpaka hadi Minembwe. Tutabatesa na shitu tushabambia batoto yetu. Batoto yetu kwamba Mfuliru na Mubembe ni adui yenu mwe Banyamulenge. Okay. Utakuta mtu anaimbaka mkwaya, utakuta mtu anaweza kuwa mchungaji, unakuta mtu ni mwimbaji, unakuta mtu ni mwombaji. Iko na miaka mkanisa, angalia vitendo viko na tena. Sio kama mtu ni kipofu. Sasa mkanisa unaenda kufanya nini? Yesu kuko ni kama masira mkanisa jua promea masira tu hapa promea ya makabila Babembe Bafuliru na kabila zingine. Na kama mtu angalia na zile tabia, unaona ule mtu ni kipofu. Haya, fungulia macho. Nuru ataipata wapi? Ni kipofu toka kuzaliwa. Parce que depuis kuzaliwa kwake Yesu Kristo hayamtoi giza. Na ndio maana pale Paulo alisema katika kitabu cha Mule Efesie chapitre 5 verset 8 inasema kwamba zamani mlikuwa katika giza. Paulo anawaambia watu wa Efeso kwamba zamani mlikuwa katika giza, sasa mmekuwa katika nuru. Enendeni kama vile watoto wa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watoto wa kanisa New Jerusalem, Yesu anawaambia kwamba tutoke mbupofu.
Tuingie katika nuru ya Yesu Kristo. Kristo anakuja kutuangazia porque tutoke katika upofu. Kama mtu kikipofu ni mufu. Sasa utaenda wapi? Muangalie kisi watu kuna kufa mdunia. Kukufa ila kwa sababu parce que bon si tunalaka watu wengine hata mwasili yetu, oh sijui hivi kisi mimi ningali mtoto papa ndio atakufa mbele, ube mama ndio atakufa mbele parce que papa na mama shiko bazee. Si ndio sisi tunasema shebo wote. Hata mwe watoto vile Mungu pale. Mimi ndio nasema papa shazeeka hako. Sababu papa ndio ataenda mbele yangu. Yesu unajua programu ya Mungu. Ndio sisi watu tunakuwa tunasema. Papa yule ashazeeka hako, mama ashazeeka hako, ndiye atakufa mbele. Angalia Mungu. Si mpofu. Yesu unajua kalenda papa. Yesu unajua kalenda yako. Benjako bangapi ba aje ambao mlizalikaka nao siku moja. Hapana tena kudunia basha kufa. Sasa wewe ungaliko unachunga nini? Wokovu haina na mtoto, haina na baba, haina na mama. Wokovu ni wale watu wale nchi. Ni wewe peke. Kama kuprepare maisha yako ngali tu hivi kitu mimi tuko tunapumua ni macho ya nyama. Kama kuprepare maisha yako lunaishi. Mungu asitasema sababu juu kalikuwa katoto, kalikuwa bado kayaolewa, kalikuwa kafika diza, katroa katalungula. Juu kasha jua sana. Ni matelefoni hii. Siku naingiza watu mazambi. Mtoto kuingia muzambi sana sawa. Na macho yake ya nyama na akili yake servea na muingiza muzambi iko na moto hiyo italungula. Ni upofu. Kuna mtu ambaye anaweza kuona dhambi na haitamfanya kitu chochote. Haitamfanya kitu chochote. Anaona na macho ya nyama. Mema tena TV mtu anaona TV, unaona jinsi dunia jinsi unatembea vitu vya dunia unaona. Hautakuwa interest. Unasema ni dunia hii. Juu vitu vya dunia vinaweza kuni affect. Alors nikishakuwa affected nitakuwa mgeni wa nani? Kwa mtu kuna kufa na accident na gari. Mwingine dakika kidogo ni kumba period mtu mmoja anaenda anatembea na motoka yake ti dakika ile mtu anafanya accident. Fulana alikufa. Asa alikufa jeshi tu kwa naye hapa. So, Mungu karibu na hivi. Acha toka kwa dunia. Na mtu analamuka tu mwenyewe. Haiko watu mzima, analaka bibi yake, analaka mtoto wake, analaka bingine. Anadada. Mwaka juzi hapa hapa Lubumbashi hapa mama moya hakuna mimba, ndio anaenda anataka kwenda kujisa. Bosi ile pale alikuwa kama kwa maternity kama mambo ya mama kujipima. Anaacha na mlaka bwana yake sema naenda kwa kipimo. Kumbe anaenda kuingia mwile magari ya babandi. Bana vale manguo ya ba father ba sijui ya Eglise Catholique. Utafikiri labda ni bapadiri ba msaada. Si unaona sasa kule kwa Afrika mtu akishaenda padiri, padiri saidia yako. Haina ndio vile. Labda mtu kwa bado wa Muyuda yako. Anashika padiri parce que kazi ya padiri ni buluma. Kumbe deja batu banavaa manguo tu ba padiri. Hapana hata padiri. Kumbe mbako mamisio kuchukua watu Morgan ba viungo. Ule mama banamuingiza motoka. Anakuwa kuona hali mlikuwa motoka anapiga telefoni ambaye bwanangu, uniombee Mungu mepa tutaonana. Jo muganda mimi naingia. Haina watu. Sitakuona. Akapotelea pale mpaka leo. Yesu kumamza alikuwa anajiprepare sinde ifune ndio hospitali bali angalia kama mimba yangu ishakuwa mosezi gani. Basi naona mimba ishakomala. Bali pimba kama ndio safari ya mwisho. Kumbe mama ndio safari. Yesu alikuwa anaona kama tukufa. Basi kwa anaona kama tukufa. Wewe utazama kwa bibi kangu takachunga kwa bibi takwa kama sijui mazipi sijui mapata sijui kana nani. Mwakili yake ya mwanadamu kumbe deja lufu ndio Mungu yako. Analaka bwana yake hakuna problem. Anaenda tu lwake. Anaingia motoka. Wala bakumpatia lift ya bure, alilipa makuta yake. Kumbe deja anaingia mugari watu bakutona maviungo. Anapotea hadi mpaka leo. Alors kama kuprepare maisha yako ngaliki mzima, haina mzuri, ni bupofu. Na Yesu Kristo kila mara watumishi wa Mungu unapokutana kwa zama Tanzania, sijui Angola, sijui Mozambique, sijui wapi, sijui wapi, watumishi wa Mungu wanakuambia utoke katika wafu, utoke mubupofu, parce que dhambi ndio kitu ambacho kinatia mtu kuwa kipofu. Na wakati kama mtu angalike na dhambi, chunga moto. Na Mungu abariki neno lake. Amen.